Kwingineko ni kwamba wanafunzi katika shule mbalimbali nchini wamejitokeza kuongoza kampeni za kupambana na mabadiliko ya hali ya anga kupitia upandaji miti na uhamasishaji wa hifadhi wa mazingira. Katika shule ya Brookshine, wanafunzi wamepanda zaidi ya miti 2,000 mwaka huu pekee, wakichangia juhudi za kitaifa kuongeza idadi ya misitu na kupunguza athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Mkuu wa shule hiyo Mugaisi Paklei amesema elimu ya mazingira ni ujuzi muhimu unaowasaidia wanafunzi kuwa viongozi wanaojali mazingira.
Change has become a very abrupt topic nowadays, as we know. So we are achieving this goal by planting the numbers of trees, by suppressing carbon emissions emitted in the air.
To plant a lot of trees so that we can achieve the goal of planting 15 billion trees by 2032.
Here we planted over 2,000 trees with our students, and this was in an effort to curb the incidence of floods.
Na wasaidia wanafunzi wetu waweze kutoka nje wakimaliza chuo, wakiwa kule nje wawe kama ambassadors wa mambo ya environment.